Bruce Lee alipata kusema kwamba be like water. Wakati anahojiwa, kwa nini unazungumza be like water, maana yako ni nini? Akasema kwamba maji ukiyachukua ukayaweka kwenye kikombe yanakuwa kama kikombe, ukiyaweka kwenye chupa yanakuwa kama chupa, ukiweka kwenye ndoo kadhalika yanafanana na ndoo, ukiweka kwenye beseni, dishi kubwa lile, yanakuwa kama dishi. Kwa hivyo yanakubali mfumo wowote ule kwa mazingira ambayo yamewekwa katika chombo husika. Hiyo ni hali ya kawaida ambayo kama kiongozi kwenye maisha ya kila siku inatakiwa uwe nayo. Leo unaweza ukawa kwenye nafasi fulani, kesho ukatolewa ukawekwa kwenye nafasi ndogo ama ukawekwa kwenye nafasi kubwa. You need to become like water. Ujaribu kuifiti ile nafasi, maana ukijaza kwenye kikombe maji yanajaa mpaka juu, hayapungui. Ukijaza kwenye bakuli yanajaa mpaka juu, hayapungui. Kwa hivyo kwa ile nafasi ambayo unapewa inatakiwa upambane kufanya, yani kuitendea haki. Usipewe nafasi fulani alafu ukaseme kwa sababu mimi nilikuwa mkurugenzi na leo nimewekwa hapa sasa, okay, nimekuwa demoralized na nini, vitu vya hivyo. Itakufanya utakuwa na utendaji mbovu, itapunguza ile morali yako ya kufanya mambo na nini, malengo yako ambayo ulikuwa nayo yanaweza yakafifia kwa sababu tu umejaribu kushindwa kujiweka katika nafasi ya maji. Lakini ukitumia hii philosophy ya Bruce Lee kwamba uwe kama maji popote unapowekwa ufiti. Leo wewe ukiwekwa kuwa mtu wa kawaida utapiga kazi, ukiwekwa kuwa mkurugenzi utapiga kazi, ukipelekwa kuwa sijui manager wapi huko ofisa nini utapiga kazi, kwa sababu unayaishi mazingira kulingana na wakati husika, kwa sababu unajua hautadumu kuwa hapo siku zote. Leo utakuwa hapo, kesho utaondoka, utakwenda mahala pengine. Na hii ni philosophy ambayo viongozi wengi wakubwa wametumia. Kuna watu wakiwa katika nafasi fulani kwenye makampuni wakiondoshwa pale wanapotea kabisa kwenye ramani. Lakini kuna watu wanarudishwa chini, wanajipanga tena, wanapambana mpaka wanafika juu na kuvuka nafasi ambazo walikuwa nazo awali. Kwa hivyo mimi nakutia sana moyo, haijalishi katika nafasi gani, haijalishi jana juzi ulikuwa wapi na leo uko wapi, kuwa kama maji. Inawezekana ulipo siko ulikokuwa jana, leo umeshuka, kuwa kama maji. Lakini inawezekanika hata leo ulipo umeshika tu nafasi ya mtu, umekuwa promoted hapo, kuwa kama maji. Hakikisha unaitendea hiyo nafasi haki, kwa sababu pasipo kufanya hivyo, kesho na kesho kutwa unaweza kuonekana haufai, haufanyi vizuri. Hiyo ni principle ambayo Bruce Lee anasema ilimsaidia sana wakati wa mapambano yake. Kila akiingia ulingoni anakuwa kama maji, anapambana na yule mtu, haijalishi ana ukubwa gani, haijalishi ana udogo gani. Kwa hivyo anabadilika kulingana na jambo ambalo analetewa mbele yake. Na wewe kadhalika, ili ufaulu katika career yako ya uongozi, ili ufaulu katika maeneo mengine yote ya maisha, kubali kubadilika kulingana na nafasi na mazingira ambayo unajikuta huko ndani, lakini inatakiwa upambane, maana maisha yanaendelea. To win in this life, be like water and sting like a bee. The world is open, look closely.